Safi.
Wanasema mmeshinda kama mjashinda.
Yaani ngwambe kitu katika timu, mimi sitaki kuongea unafiki. Na ndio maana akaambiwa timu bora na timu ambazo zenye uwezo.
Ndio.
Tungewafunga goli 3, ligi ingeonekana ni dhaifu, tungecheza na vibonde, lakini tumecheza watu wanaojua, umenelewa? Wasiojua wamekaa nyumbani wanatuangalia sisi watu wazima. Umenelewa? Mtu yote asidauti mechi kusema tumepata goli moja, hii mechi ilikuwa ni ngumu sana, umenelewa? Na ndio maana mechi tumepata goli moja. Ingekuwa mechi nyepesi tungepata zaidi ya magoli 4 au 5. Mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, tuna kikosi bora, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji ambao wenye quality ambayo hakuna Tanzania, umenelewa? Wao waliosema sisi tumewaogopa, hao hawaoni Simba anaenda finali. Hicho kitu ndio niwaambie kabisa. Wao hawaoni Simba anaenda finali. Sitaki kumwongelea mtu, lakini ninachohitaji, sababu wameingilia sana mechi yetu. Mimi nimeona wameicheza sana.
Umecheza hii
Kuna kiongozi mkubwa wa Yanga nimemuona bandarini anashuka.
leo,
Mimi nakwambia jana, sio leo, jana kaja hapa.
jana
Sitaki kumtaja, lakini kuna kiongozi amecheza mechi yetu. Mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, waache wacheze, lakini Simba ndo maana akaambiwa wa kimataifa. Tunajua figisu zote wanazozifanya, ndio maana sisi tumeenda Wete, tumeenda Bumbwini, tumeenda wapi? Kuna wazee.
kuna wazee na kweli
Umeelewa? Kuna wazee na ndio maana Simba kapata ushindi. Mimi ninachohitaji mashabiki wa Zanzibar pamoja na Tanzania bara tupendane na tuiunge mkono timu yetu. Hicho kitu naomba kabisa. Simba ipo vizuri. Ushindi siku zote anaocheza ndo anaojua ndani anakutana na ugumu gani. Sisi wa nje tunaishia kuona, umeelewa? Mimi ninachohitaji kuambia mashabiki, tuwaheshimu wachezaji wetu na tuwaheshimu wale wote wanaocheza pale kwenye pichi dakika 90. Ujue mpira sio mchezo. Kama unaona mpira mchezo, chukua mpira kacheze uwanjani.
wanasema ushindi mwembamba sana.
Ushindi mwembamba ndo tulioandikiwa, na hakika kama tungefungwa kila mtu asingeongea, umenelewa? Ushindi mwembamba ndio tulioandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kila kitu kishapangwa, umenelewa? Mimi nataka niwaambie kabisa mashabiki wasiadaike na maneno ya watu kusema eti ushindi mwembamba. Tuna uwezo wa kwenda kuwafunga Stellenbosch wakiwa kwao.
Nini umesemaje hapo?
Ungo wa pointi 3.
Hiyo umeitamkaje hiyo?
Stellenbosch, sijui Stellenbosch, eh? Stellenbosch ndio hivyo hivyo.
Stellenbosch. Hiyo Kizanzibari hiyo.
Stellenbosch ndio hivyo. Kizanzibari. Sasa mimi na mwenyewe nishakuwa Mzanzibari. Nimekaa siku 5 tu lakini nishabadilika. Sasa mimi ni Mzanzibari. Kuanzia sasa hivi mimi nataka niseme kabisa, ndugu zangu ni Wazanzibari kwa sababu nipo Zanzibari sasa hivi.
Hapo umeandikaje hapo?
Ungo wa pointi 3 na pointi 3 tumepata.
Simba?
Simba yetu.
Simba yenu. Wanajiuliza kama mmeonyesha kiwango hiki kwa aina ya mchezo ambayo wameonyesha wachezaji wa Simba leo, vipi kule South Africa, ardhi ambayo ina watu ambao wanajua mpira kweli kweli, mtafanikiwa kufuzu katika hatua hii?
Mimi nataka nikuulize swali. Ardhi yenye kujua mpira sasa hivi ni Tanzania, na timu inayowakilisha Tanzania yenye kujua mpira ni timu hii.
Simba
Timu moja, umeelewa? Yule pale, hebu jiulize, kaenda Misri, wametoa sare, wame nini? Wametoa sare kama wameshinda ugenini goli moja, umeelewa? Umeelewa? Na hakuna timu yenye ushindani Afrika kama Zamalek na ana rekodi yake, umeelewa? Lakini yule kamfunga Zamalek goli moja ugenini, yeye akiwa ugenini, alafu wapi pale South Africa wametoa sare bila bila, umeelewa? Maana yake tumeonyesha uwezo. Simba na hawa waliocheza leo, Simba wapo level ya juu na Simba ni timu ya kimataifa, umeelewa? Lazima tuwaheshimu. Kikubwa mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, tuwe na umoja. Kama kuna kitu ulifanya mara mbili, nataka niwaambie kama Ahmed Ally anavyosema, kama kuna kitu ulikifanya mara mbili, basi kifanye mara hizi mara 5.
mara tano.
Hata tukiwa huku bwana, kuna ndumba inatembea hata South Africa tukiwa hapa, mimi nakwambia. Hicho kitu naomba kweli. Kuna vitu vinatembea kama dua tukiomba zinafika mpaka wapi? South Africa. Kikubwa mimi nachoomba, sitaki kuongea sana, dua ni muhimu kwa mashabiki wa Simba wote. Simba anaenda fainali. Hii hatuishii hapa.